Mambo yote yamesemwa hapa. Mambo ya afya yamesemwa, elimu yamesemwa, maji yamesemwa, kilimo yamesemwa, umeme yameshasemwa. Mimi nitakuwa na machache sana ya kusema. Niseme kwamba kwenye afya, elimu, umeme na maji tunakwenda kukamilisha ahadi zetu. Uzuri ni kwamba tulitekeleza zaidi ya ilani ilivyotuelekeza, hasa kwenye afya na elimu tumetekeleza zaidi ya ilani ilivyotuelekeza, na umeme pia. Tuliambiwa vijijini, sasa tuko kwenye vitongoji. Na ukweli ni kwamba tumeshaunganisha nusu ya vitongoji vya Tanzania tayari vina umeme. Miaka 5 ijayo tunakwenda kumaliza nusu iliyobaki ili kila Mtanzania awe amepata umeme. Kwenye maji ukichukua kitaifa tumefika asilimia nzuri sana, tunakaribia asilimia 90, lakini tunapokwenda kimikoa bado kuna mikoa iko nyuma na tuna kazi ya kufanya na kumalizia. Kwa hiyo kwenye maji pia tunakwenda kumalizia, na natambua hapa Mbinga kuna maeneo bado hayajapata maji, miradi iko kule. Najua Mbinga vijijini tuna miradi mingapi? 21. 21 ya maji. Hii ikikamilika tunakwenda kumaliza, kila mwana Mbinga atapata maji. Mjini hapa ndugu yangu Jonas amesema tumeleta karibuni bilioni 4.6 kumaliza mradi mwingine mkubwa utakaofaidisha kata 8 zilizobaki kwenye maji. Kwa hiyo kwenye maji tunakwenda kumaliza.